City kichwa. Hiyo ni kawaida.
Naweka Haaland to score. To score a hat-trick. Hao watapiga Bournemouth vibaya sana.
Kuna Sheffield versus Wolves. Nitampatia Wolves kipato.
Eka Wolves. Eka Wolves.
Alafu kuna mechi sasa, ile mechi yenyewe, mechi zaidi ya mechi.
Sasa kuna mechi kubwa, mechi kubwa, lakini mechi ni ngumu. Hii mechi ni kidogo sana. Mna hype.
Kuna Newcastle wanapiga na Arsenal mida ya saa 2:30. Hapa mechi itakuwa ngumu, nitacheza na over 1.5.
Over 1.5.
Naam.
Alright. Arsenal, Arsenal. Arsenal, Arsenal.
Hapa usidanganywe ucheze na kichwa. Hapa weka over 1.5 ama weka GG, lakini nitaenda na over 1.5.
1-0 to Arsenal. 1-0.
We will be here.
We will be there.
Haya,
1-0 to Arsenal.
siku ya Jumapili.
Mighty Gunners. Sunday Aston Villa.
Jumapili kuna mechi mbili. Kuna ya kwanza Aston Villa wanapiga na Nottingham Forest.
Mechi ndogo ndogo kutaboeka Sunday.
Forest wako nyumbani. Nadhani Aston Villa watashinda hii mechi.
Villa wako on form, but Forest wakiwa nyumbani they are on another level.
Nitapatia Aston Villa.
Forest wakiwa home they are on another level, but Aston Villa watashinda. They are on form.
Aston Villa watashinda.
Unai Emery anafanya vizuri.
Yeah, kuna Luton versus Liverpool mechi ya mwisho, patia Liverpool kichwa.
Salah to score. Eka hiyo Salah to score.
Alafu sasa kuna Jumatatu sasa. Hii ndio ile siku sasa yenyewe.
Monday, London Derby.
Kuna London Derby.
Spurs versus Chelsea.
Chelsea. Naam, Spurs wako nyumbani. Spurs wako unbeaten. Spurs wako in good form.
But this is all right.
Son anawaka moto.
Spurs are unbeaten.
Naam.
Son anawaka moto.
Naam.
Maddison anawaka moto.
Kabisa.
This is where Chelsea comes.
Nicolas Jackson bado anakunja kinyasi.
This is where Chelsea comes in. This is where Chelsea comes in. Spurs unbeaten run have been
Inaenda kumalizwa.
inaenda kumalizwa na Chelsea on Monday night. Kumbuka game za Monday zinakuanga ngumu. Chelsea mechi yao, as in philosophy ya Pochettino na Ange Postecoglou ya mfumo wao kucheza ni a bit similar, but Pochettino akipata na timu kubwa, unakumbuka tukicheza nao nini Stamford Bridge, ana press vibaya sana.
Na Spurs.
So Chelsea kichwa, Chelsea kichwa. Come on Chelsea.
Hapa nitampa Spurs kipato hata mpiga Chelsea.
Mbona sasa mashabiki wa Manchester United mnataka Spurs washinde ligi?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Naam, sitaki.
Last year mlitaka Man City, your rival, washinde ligi.
Naongea kama siongei.
Juzi tena mkashabikia Haaland ashinde Ballon d'Or na aliwapiga weekend. Surely Manchester United, don't be shame.
Siongei kama shabiki wa Manchester United. Nasema mimi kama mtu mwenye natazama mpira na najua vile kuko. Chelsea bado wana struggle. Tuliona mechi yao na Brentford.
Well, all right.
Brentford, ukilinganisha Brentford na Spurs, Spurs wako juu kiwango kingine.
Well, okay.
So definitely ikikuwa mbaya sana itakuwa sare kwa Spurs. Ikikuwa mbaya sana.
Itakuwa sare kwa. Okay.
Lakini Spurs watashinda.
Haya, hiyo ni those are our predictions for match week 11.
Naam.
Mimi Ekadeli na shabiki wa Manchester Ronco.
Peter mwenyewe.
Okay.
Naam.
See you in the next video.